Watu wengi kuamini ni utani tu kwamba kweli yawezekana Zuchu asiwe na mimba na kwamba Wasafi kwa kiki hawajambo, yawezekana wanatengeneza kiki, lakini kwa upande wa machawa wameendelea kulishindilia ama kuligongea msumari hili swala, na hivyo kuzidi kufanya watu waanze kuamini yawezekana kweli Zuhura ama Zuchu akawa ni mjamzito, na kweli ndio maana Diamond Platnumz amedai kwamba mwaka huu anatarajia kupata mtoto mwingine inshallah. Mind you, hata hapo nyuma iliwahi kusikika Zuchu alipata ujauzito na baadaye akautoa, ulikuwa wa Simba, na yote ni kwa sababu hakutaka kuzaa kabla ya ndoa na issue kama hizo. Sasa leo mapema Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare ujumbe akieleza budget ambayo ameitenga Diamond Platnumz kwa ajili ya kulea ujauzito wa Zuchu. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe akisema imetengwa milioni 175 kutunza ujauzito wa Zuchune. Mimba ikifika miezi 4, no show, no studio, no mzagamuano. Alafu akaweza kumalizia kwa kusema milioni 175 mpaka sasa haijulikani ni jike au dume. Sasa hapo akimaanisha kwamba jinsia ya mtoto bado haijajulikana, lakini Diamond Platnumz tayari yuko so excited na ametenga kiasi hiko cha pesa kwa ajili ya kumrinda Zuchu na vitu kama hizo. Penzi la Zuchu na Diamond Platnumz kiufupi bana lilianza kimasihala masihala sana, na wengi wetu hatukudhani wala kufikiria lingefika huku lilikofika, lakini as time goes on mambo yamezidi kupendeza kati yao na hivyo wameendelea kutengeneza history mpya. So anything can happen, na yawezekana kweli Zuchu akawa ni mjamzito, japokuwa pia hawa machawa hawaaminiki na lolote lile linaweza kuhappen. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sifahamu, lakini tu nikujuze mpenzi mtizamaji, nitakapojua kuna jambo lolote jipya limetokea kwa haraka sana, mie nitakachokifanya ni kurejea hapa ili nihakikishe pia na kujuza wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Na ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, takacho kushauri ufanye mpenzi mtizamaji sio chengine ila tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo na kuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, japo kwa hivi sasa sina lingine ambalo ningeshare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.